Hatimaye ziara ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Same mkoani Kilimanjaro imebisha hodi ndani ya tarafa ya Gonja, ambapo ni mwendelezo wa utoaji wa semina ya uongozi kwa viongozi wa shina na matawi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na mbunge wao mchapakazi sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Yena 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 CCM nambari wani. Yena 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 CCM nambari wani. Yenu mwamuona mwenyekiti wa chama yena yena CCM nambari wani. Yena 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 CCM nambari wani. Mwamuona Anne Kilango yeye kapendeza CCM nambari wani. Yena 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 CCM nambari wani.
Hakika ilikuwa ni ziara yenye mafanikio makubwa sana, kwani hata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Same mkoani Kilimanjaro Mheshimiwa Abdullahi Suleimani Mnyambo amesema kuwa kupitia ziara hiyo wamefanikiwa kutoa semina na mafunzo ya uongozi kwa mabalozi na viongozi wa matawi takriban 1015, ambapo jumla ya idadi hiyo imekuwa ikihusisha tarafa zote tatu ambayo ni tarafa ya Mambavunta, tarafa ya Ndungu na tarafa ya Gonja. Lengo kubwa likiwa ni kuendelea kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu yao, hususan kipindi hiki cha kuelekea kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura sambamba na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa siku zote hizi tatu ambazo tumetembea, tumeweza kukutana na mabalozi wetu takribani viongozi wa chama 1015. Hawa watu si haba. Tungekuwa tumekwenda kata kwa kata, ingekuwa ni vigumu kuwapata kwa pamoja, lakini kwa sasa hivi hapa tumekutana na watu hao. Sasa hao wanashuka chini kwenda kufikisha ujumbe ambao tumeuzungumza. Kwa matarajio yetu ni makubwa sana kuhusiana na uandikishwaji pamoja na maandalizi kwa ajili ya upigaji wa kura. Kama tulivyozunguka kwenye kila tarafa, nafikiri kila mmoja amekuwa ni shahidi. Kila tarafa wamepongeza sana, wamempongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyosukuma fedha nyingi katika jimbo hili la Same Mashariki. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela mbunge naye ni mpambanaji mkubwa. Kila mahali tulipopita, walipomsifu Mama Samia wamemsifu na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Kwa ufupi ni kwamba wananchi, yani mioyo yao yote iko kwa Mama Samia pamoja na serikali yake. Lakini si hilo tu, wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Hawa ndugu zangu viongozi wa matawi na mabalozi, hawa ndio viongozi wa chama haswa. Mwenyekiti, hili ndio jeshi la Rais Samia Suluhu Hassan. Nimesema niwaite muonane na mwenyekiti. Hampati hii nafasi, lakini mwenyekiti aliponiambia nakuja kupita kata kwa kata, tawi kwa tawi, nikamwambia mwenyekiti, ngoja nifanye kitu tofauti, niwakusanye wote kwenye tarafa, uwaone mabalozi wako wote, uwaone na wenyeviti wako wa chama wa matawi, makatibu matawi na jumuiya zako zote, viongozi waone. Mwenyekiti, kumependeza. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie hivi, kama kuna kikao muhimu ambacho tumeshafanya ni hiki cha leo. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie, chama kinawaheshimu, kinawatambua, lakini rais amenituma niseme muwe na uhakika kwamba anawatambua, muwe na uhakika kwamba anawafahamu. Akaniambia, Anne Kilango, nenda ukafanye ambacho ningeweza kufanya mimi, lakini sina nafasi. Anasema msimame imara, mshinde vitongoji vyote na vijiji vyote. CCM oye! Naomba niwaambie kitu kimoja.
Mwenyekiti, ukiwaona hawa barabara yao wanayoitegemea ni ya Mwembe Mbaga, iingie ikanyage hii tarafa kuanzia Vuje ije Bombo iende Mtii Lugulu mpaka Miamba. Ndio maisha ya wananchi hao yalipo. Lakini niwaulize swali, hivi kuna kipindi tumekuwa na barabara hii nzuri kuzidi hiki? Hapana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya 6 imetujengea madaraja 8 yote. Hawa wananchi wa hapa tarafa ya Gonja shughuli zao nyingi wanateremka tambarare, lakini na tambarare nao wanapanda huku juu. Wanazo barabara muhimu sana, Mpirani Bombo, barabara hii tuliyokuja nayo ya Vuje Maore Vuje, kuna barabara mpya ya Mtii, lakini kuna barabara mpya ya Kalung'oyo, kuna barabara mpya ambayo imeanzishwa pale Mpirani zahanati kuja mpaka Bombo. Hizo ndio barabara ambazo TARURA ni lazima nipambane nao ziwe bora. Naomba niwaambie kwa nini nimefurahi. Sijawahi kuketi na mabalozi wote. Sasa nimeketi na mabalozi wa Ndungu, nikaketi na viongozi wa chama kwenye ngazi ya matawi Ndungu, nikaja Mambavunda, leo namaliza hapa Gonja.
Nafikiri mmeona huyo ndiye mbunge wa Same Mashariki, ndiye mama yetu Anne Malecela Kilango. Amefanya kazi kubwa, kazi nyingi za uhakika. Jamani, vipi shuleni? Wanafunzi wanasoma kompyuta mvaa hapo kijijini, wanasoma kompyuta kwa sababu ya nani? Mama Anne Kilango. Kwani tusimpe maua? Mpeni maua yake. Mpeni maua yake. Jamani, hapa tarafa ya Gonja tumekuja na maua wote, lakini wenzangu walisema wamesahau. Nikasema nitayachuma kwa niaba yao. Hebu mpeni maua. Tunampa Mama Anne Kilango maua kwa sababu gani? Barabara zetu tangia miaka yote tunashuka Maore kwa miguu, tunalala njiani, barabara inaharibika kwa sababu haitengenezwi. Lakini mwaka huu mvua imenyesha ya vuli masika, tunashuka Maore. Kwa nini tusimpe maua? Mpeni maua yake. Kwa niaba ya tarafa ya Gonja, wenzangu waheshimiwa, haya maua ni maua hai, ni maua ya kuchuma kama alivyo mama yuko hai. Nasema tumpe maua. Yeye ni mama ambaye ametufanya Gonja tuwe hai tena tena, tuonekane vizuri, tupendeze. Jamani, mama samahani, ninakupa maua ya kuchuma, maua ya mkono, lakini ni maua hai kama ulivyo hai. Kwa heshima na taadhima. Ninashukuru kwa sababu mama ni mnyenyekevu, amepokea maua yetu, japo ni maua ambayo ni ya kuchuma, lakini anayaheshimu kama anavyotuheshimu. Jamani Gonja, tumpeni mama maua.
Sisi tunamshukuru na kumpongeza mbunge wetu. Kabla uchaguzi haujafikiwa, kutakuwa na zoezi moja linaloitwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Unajua eh? Sasa ili tushinde kwenye uchaguzi, kwenye lile zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, lazima tuhakikishe sisi wana CCM tunajiandikisha kwa wingi sana, kwa sababu mtaji wa kwanza wa chama chetu kwenye uchaguzi ni wanachama wenyewe.
Tumeshukuru sana kumuona mama na jinsi alivyotufanyia, hatujawahi hata siku moja kufanyiwa hivyo. Tunaomba Mungu ambariki sana na ampe maisha marefu, kwa sababu hili jambo tulikuwa kwetu hatujaliona kabisa kabisa, lakini kwa siku ya leo ambayo mama amefika mahali hapa, tumeshukuru na tunashukuru na tunaendelea kumsogeza mbele kwamba afanikiwe na apate tena kura zingine nyingi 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 kipindi kijacho. Mafunzo tuliyoyapata ni mafunzo mazuri mno. Tunashukuru kwa sababu tutaendelea kufanya alivyotuagiza, jinsi tutakavyokwenda katika vijiji vyetu, kata zetu, mitaa.
Nikiripoti kutoka katika tarafa ya Gonja iliyoko ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.